Elimu ya afya na matumizi sahihi ya dawa kwa wananchi imetajwa kuwa njia mojawapo itakayosaidia wananchi kuondokana na mzigo wa gharama kubwa za matibabu ya maradhi mbalimbali ikiwemo kisukari na maradhi ya figo. Hayo yamebainishwa na Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania PST Fadhili Hezekia wakati wa warsha maalumu kwa wanahabari jijini Dar es Salaam kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Afya ni mtaji wa maisha. Wananchi wanashauriwa kuwa na utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kuepusha athari zinazoweza kusababishwa na matumizi ya dawa yasiyozingatia ushauri wa wataalamu, ikiwemo magonjwa yasiyoambukiza.
Sukari ukiambiwa bana, ukiona kama unasikia kizunguzungu, unasikia njaa mara kwa mara, hebu jaribu kupima. Utasema bana, nikisikia njaa nitakula. Mpaka pale utakapokwenda hospitali na kugundulika una shida, tayari umeshasogea kwenye hatua za mbele. Kwa chama cha wafamasia, haya ni maeneo ambayo tutajikita sana kwa msaada wenu. Kama mgonjwa anahitaji dawa zinazohitaji cheti, basi anakwenda hospitali, anamuona daktari, anapimwa, akirudi famasi anapewa dawa kulingana na kipimo.
Kisha akasisitiza ushirikiano kati ya wataalamu wa afya na wafamasia.
Kila mmoja aweze kuruhusu taaluma ya mwenzake iweze kufanya kazi vizuri, lengo likiwa ni kwamba mwisho wa siku huduma inayomfikia Mtanzania iwe ile ambayo ni toshelevu na haki yake kwa mujibu wa kada zilizopo kumhudumia yeye.
Na baadhi ya wataalamu wa afya walioendesha zoezi la upimaji wa afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakaeleza umuhimu wa upimaji wa afya kwa wananchi.
Afya inabadilika mara kwa mara, yako magonjwa kama presha, iko kama kisukari. Ukipima afya yako, maanake unaweza kutambua kama kuna mabadiliko yote aidha mazuri au mabaya, na kuchukua tahadhari.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika viwanja hivyo kwa ajili ya kupima afya bure na kuchangia damu wakawa na neno.
Tunajaribu kucheki ugonjwa kama unao, kwa sababu kujua ugonjwa mwanzoni ni mzuri zaidi kuliko kujua baadaye.
Nimekuja kwa ajili ya macho ili niweze kufuatilia macho yangu kama yana shida yoyote.
Ushauri wangu wa Tanzania, ninachowaomba kwamba na wao wajitolee kuchangia damu kwa sababu hili jambo sio la mtu mmoja.
Chama cha Wafamasia kinatarajia kufanya maonyesho ya siku 2 ya bidhaa za afya yatakayoshirikisha makampuni kutoka nchi mbalimbali ya Agosti 30 hadi Septemba mosi mwaka huu jijini Dar es Salaam. Emmanuel Samuel, TBC.